Mwenyekiti, nizungumzie swala ambalo kaka yangu Paroko Selasini alizungumzia kwa kuhusiana na utekelezaji wa elimu bila malipo. Kwanza nimshukuru sana kwa sababu naona anaelewa vizuri waraka huu ambao ndio unatoa mwongozo wa namna ya kutekeleza elimu bila malipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda niseme tu swala ambalo amelizungumzia ambalo limeleta ukakasi baada ya sisi kukemea wale ambao walikuwa wanatoa michango ambayo ni kinyume na maelekezo hayo. Hasa kuna watu wengine wanataka kupotosha, wanasema mpaka hata vyakula kwa wanafunzi wa kutwa hawaruhusiwi kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii si kweli. Huu waraka umebainisha bayana majukumu ya wadau mbalimbali. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako na kwa sababu hili jambo ni muhimu kwa taifa, naomba niruhusu nitolee ufafanuzi ili mkanganyiko unaoendelea usiendelee kujitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, waraka unasema wazi kabisa wajibu wa mkuu wa shule ni kuwapa maelekezo wazazi kuhusu aina na vifaa vinavyohitajika, mfano rangi ya kitambaa cha sare ya shule, idadi ya madaftari, vitabu na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilichokuwa kinajitokeza, naomba tafadhali dakika mbili tu.
Malizia kidogo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kilichokuwa kinajitokeza, baadhi ya wazazi walikuwa wanalazimisha wazazi baadhi ya walimu samani walikuwa wanalazimisha wazazi kununua sare shuleni kwa bei ambayo ilikuwa ni kubwa ukilinganisha na vile ambavyo mzazi angeweza kununua. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la chakula ambalo limeleta sintofahamu, huu waraka unasema wazi kabisa kwamba ni jukumu la mkuu wa shule kushirikiana na jamii katika kuweka utaratibu wa kutoa huduma ya chakula cha mchana kwa wanafunzi wa kutwa au kutoa chakula na huduma nyingine kwa wanafunzi wa hosteli. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwenye kamati ya shule pia inasema ni jukumu la kamati ya shule kushirikiana na jamii katika kuweka utaratibu wa kutoa huduma ya chakula kwa wanafunzi wa hosteli. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie tu kwa kusema kwamba hakuna mahali ambapo ama serikali kwa kupitia waraka ama ufafanuzi wote ambao umetolewa na viongozi umekataza wazazi kwa hiari yao kuweka utaratibu wa chakula na michango mingine shuleni. Kwa hiyo niwatake wakurugenzi na watu wote ambao wanasimamia utaratibu huu kuhakikisha kwamba wanazingatia huu waraka kama ambavyo umeainishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.